Nimefurahi, sijapoteza muda wangu kuja kuiangalia mechi ya Azam na Simba. Kiukweli nimeshuhudia kati ya mechi bora kabisa. Nimpongeze mtani, kusema la ukweli wamekuwa na mechi nzuri. Niipongeze Azam, wamekuwa na mechi nzuri. Kusema la ukweli nimeenjoy mechi. Yaani nimeshuhudia mechi moja tamu, refari nimeona kabisa ametulia, amechezesha mpira. Jamani, Tanzania refari ni mmoja tu. Arajiga ni refari jamani. Arajiga ni refari, CAF hajakosea kumpeleka huko kwenda kuchezesha mashindano ya CAF. Yaani nimeshuhudia mchezo ambao mwenyewe nimefurahi. Jamani, Simba bila ya penati mnaiona. Bila kupewa penati, haya ndo matokeo ya Simba Sports Club. Sijui umenielewa? Bila matokeo ya penati, bila maamuzi, wamekutana na mwamuzi ambaye hana mbambamba, mwamuzi ambaye amenyooka. Sawa?
Zile kauli za kwamba Simba na Azam ni familia na leo mchezo umalizika ni 2-2, unazungumziaje hili?
Bwana, leo nilichokiona leo ndugu yangu kakataa leo.
Leo sio familia.
Leo kakataa kabisa, yaani leo kakataa mazoea. Walimzoea sana, wamemtusi sana. Na hisi leo kaamua kubadilika, kaamua kuwa challenge Simba Sports Club. Na leo nimeona a big challenge, a big game. Yaani leo tumeshuhudia mpira mzuri. Binafsi mimi mwana Yanga nafurahi kwa sababu najua rasmi wananikabidhi kijiti cha kuongoza ligi. Sio status tena, leo ninageuka profile na wakinikabidhi wenyewe. Nakaa kileleni, kileleni kunakuwa baridi. Nasikia baridi Baraka Yanga. Nasikia baridi. Jamani, maiki zimejaa zote zinafurahi kuniona ninavyofurahi mwana Yanga kwa matokeo ya leo. Sijapoteza muda wangu, nimeacha shughuli zangu, nimeacha biashara yangu.
Raundi ya pili unakwenda Chamazi.
Eh?
Raundi ya pili unakwenda Chamazi. Wanasema usimcheke mamba kabla hujavuka.
Nakwambiaje kwa Chamazi? Ngoja nikwambie kitu. Azam sio kama wana timu moja nzuri sana, hapana. Ila Simba kiukweli wana timu ya kawaida. Bila kubebwa na marefa hawezi kupata matokeo. Ndio mlichokishuhudia ndugu zangu. Ndio mlichokishuhudia. Kwa hiyo Yanga tutegemee matokeo ya marefa. Tunategemea uwezo wetu binafsi, quality player tuliokuwa nao. Ndio maana tunakuwa na game nzuri, tunakuwa na matokeo mazuri na tunashinda goli bila penalti. Yaani kiukweli mechi ya leo ndugu zangu nawaambiaje? Leo aliyezoea kutoa matokeo leo amechoka. Yaani leo aliyezoea kutoa matokeo au aliyezoea kupewa maelekezo kachoka, na yeye anatamani kuonja utamu wa ushindi.
Ukiambiwa ueleze hii mechi ya leo kwa maneno mawili utasemaje?
Mechi ya leo nitasema ni mechi moja nzuri. Nimeshuhudia Simba wakicheza vizuri, nimeshuhudia Azam wakicheza vizuri, nimeshuhudia refari akiwa na maamuzi mazuri. Mimi nasema kiukweli, ligi yetu tukipata marefari kama Arajiga, tukipata marefari ambao wamenyooka katika sheria, tumeshuhudia kabalance mchezo. Ngoma amecheza faulu nyingi sana, Akaminko kadhalika amecheza faulu nyingi sana, lakini refa amewalinda wote kuhakikisha mechi inaisha salama. Kama umeshuhudia.
Mchezaji gani kwenye mechi ya leo unasema huyu kiwango chake leo kimekuridhisha? Unaweza ukatamania ataje pale Jangwani?
Kusema la ukweli naweza kumsifia Elia Mpanzu, ana kiwango kizuri. Elia Mpanzu ni moja ya mchezaji mzuri. Mimi kiukweli namkubali sana Elia Mpanzu, lakini pia Faisal Salum jamani astahili kucheza Tanzania. Ndugu zangu, mimi natamani mkusanyike hivi mkamuoji Faisal akiwa Ulaya. Faisal ana mpira mkubwa sana. Pasi aliyepiga Faisal hakuna mtu ambaye hajashangaa. Amazing pass. Sijui mnaelewa. Kwa tumeshuhudia mchezo mzuri. Leo nimeshuhudia mchezo mzuri. Kakataa jamani maelekezo. Askilimu leo, leo askilimu zimegeuka koni. Sijui mnaelewa. Watu wamechoka. Mimi nishasema Simba bila penati hakuna kitu. Yaani Simba kama viazi. Bila tuta hawastawi. Sijui mnaelewa. Hawezi kumea. Hawezi kumea. Hawa watani wangu acha waongee. Hawa ni watani. Hawa ni watani, hawezi. Mechi yangu nitaongea na wao, mechi yao lazima waongee hivi. Kwa hiyo nimeshuhudia ni utani.
Baraka, pengine wamepelekea kuifanya mechi ya tarehe 8 kuwa ngumu zaidi.
Mechi ya tarehe 8 of course hawa wanajua wote wamekutana, wanamshawasha. Wote hawa wana kifafa kwa sababu wanajua Giant anataka pointi zake, Giant anataka kombe lake. Kwa hiyo hawa wote wameniandalia mazingira mazuri ya mimi kupata pointi 3. Si umeelewa? Mechi ya tarehe 8 naenda kushinda kwa bila wasiwasi, na naomba uwanja huu ukatumike.